Ni taarifa ya kweli.
Ndio.
Lakini pili, hata tunasema ghorofa, ghorofa ni kitu ambacho kimekamilika.
Ndio.
Kuna ujenzi ulikuwa unafanyika.
Yes.
Ujenzi unafanyika, kuna kitu kinaitwa basement, lakini baada ya basement sasa kuna jengo linalofuata.
Ndio kama.
Lakini sisi kwa mtizamo wetu tunasema kwamba iliyokuwa linajengwa ni ghorofa, na kilichotokea ni hicho ambacho kilikuwa kimekwisha jengwa na kinaendelea kujengwa.
Ndio.
Baada ya basement kuna jengo linafuata, tunaweza tukasema sijui ni first floor au ni ground floor, kwa sababu sio mtaalamu siwezi nikataja sana. Kwa hiyo hicho kilichokuwa kinajengwa sasa ndicho kimedondoka na kikadondokea pia nyumba iliyokuwa jirani.
Ndio. Ndio.
Na baada ya hapo kuna mafundi walikuwepo chini pale na wengine walikuwa juu.
Ndio.
Kwa hiyo swala ambalo linafuatiliwa sasa ni nani ambaye haonekani, ambaye inawezekana akawa amedondokewa mle ndani, na kama amedondokewa hali yake ikoje.
Ndio.
Lakini watu wawili, kwa maana mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, wamepatikana wakiwa kwenye hali ambayo ni mbaya sana.
Ndio. Ndio.
Hiyo hali madaktari ndio watatusaidia kutuambia kama wako hai au wamekwisha fariki, lakini kwa muonekano walikuwa kwenye mazingira ambayo sio mazuri, na watu wengine wanaendelea sasa kutafutwa ili tuone sasa tuwe kwenye nafasi nzuri ya kujua watu ambao wamepata madhara ni wangapi na wangapi wamenusurika.
Ndio. Ndio. Ndio.